Ambaye ametujalia kuwa na afya mpaka sasa hapa tulipo, lakini tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa wema na amani. Viko vitu vingi ambavyo tunatamani kujadili, lakini katika mambo yote unamwamini Mungu. Nataka nikufundishe kipengele hiki leo. Unamwamini Mungu katika mambo yote ambayo unayo, unamwamini Mungu? Unajua tumejifunza vitu vingi hapa nyuma, tumekuwa na nafasi ya kujifunza mambo mengi, na nakumbuka mara ya mwisho somo la wiki iliyopita tulijifunza habari ya nafasi ya una nini, kama unakumbuka. Unaweza kukiongeza ulicho nacho, lakini katika mambo haya yote bado yanahitaji imani. Ndio maana nakuuliza swali, unamwamini Mungu? Na kama unamwamini Mungu, umejipangaje? Kumwamini Mungu ni kuishi vile Mungu anatamani uishi, sio vile wewe unataka kuishi. Kumwamini Mungu sio kuishi vile ambavyo roho yako inapenda iishi, ni vile ambavyo Mungu anapenda uishi. Ni kazi sana kujua Mungu anataka nini kwako, ili hali na wewe unavyo unavyovitaka kwake. Sio rahisi watu kwenda kumtukuza Mungu kwa kuwa wanastahili kuishi wanavyoishi, lakini wengi humtukuza Mungu kwa kuwa kuna vitu walivyoongezewa. Kusudi la Mungu ni uishi anavyopenda. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kujadili, lakini nataka ujue unamwamini Mungu. Biblia inaniambia nini kwenye kitabu cha Ayubu? Inaniambia namna ambavyo shetani alienda mbele za Bwana kutaka kumuuliza Mungu kwa habari ya uwepo wa Ayubu. Katika nchi ya Usi palikuwa na mtu mmoja aliyeishi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mungu ana namna anatamani uishi, anatamani ukae kwenye mfumo anaotaka. Mungu hawezi kuondoa chochote ulicho nacho. Mungu hawezi kukunyang'anya chochote ulicho nacho. Ni lazima uamini kuna sababu. Unavyoishi, unaishi ukiwa kwenye mpango fulani wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukaona mambo yako ni kama hayaendi unavyotamani yaende, lakini ziko sababu za Mungu katika kila kitu ambacho unakitazama.
Amen.
Maisha sio vile ambavyo tunapenda tu. Kilichomwangalia Ayubu, alipatwa na mabaya kwa muda mchache, akajikuta anaanza kuangalia kile anachoweza kuangalia, lakini hakuwahi kuvunja imani kwa Mungu wake. Wewe unakutwa na mambo madogo, kuna wakati unatafuta udhaifu wako ama kosa lako liko wapi, ili useme maneno mengi kwa kile ambacho unakiona. Wakati ambao yanatokea mambo mengi ambayo hukuyapenda, ndio wakati ambao tunajaa na sababu nyingi za kujua kwa nini tuko pale. Kipindi kigumu ambacho kinaweza kuwa moja ya sehemu nafasi yetu, kinaweza kuwa na majibu mengi kuliko namna ilivyo, kwa kuwa watu wengi hujadili mwendo wetu katika lile
Bluetooth disconnected.
damu. Lakini niseme tu mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia wewe hapo ulipo. Unahitaji kumwamini Mungu. Unahitaji kuamini kwamba Mungu yuko katikati yako. Na kama yeye alijitokeza mbele yako, usisite, amini kila kitu kina sababu mbele zako. Maisha ni moja ya vitu ambavyo vinakuja tu kwa wakati fulani. Ni kazi ya Mungu kukutukuza ama kukuacha, kukukuza ama kukushusha. Lakini katika mambo haya yote Mungu hapungukiwi na kitu, na vyote bado vinamtukuza Mungu katika hali ambayo yeye anataka iwe. Ndio maana tunasema inawezekana kwamba unapita katika mfumo ambao hukutamani kuona unapita. Inawezekana unatembea katika vipindi ambavyo hukutamani kuona unatembea, lakini bado lazima ujue kwamba Mungu ana sababu na kila kitu ambacho kinakutokea. Biblia inasema wakati huu ni wakati ambao unatakiwa kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu wako? Maana Ayubu alitembelewa na marafiki watatu, wote wakawa wanatafuta sababu ya kwa nini amekutwa na yale. Wakaanza kupekua pekua, wakawa wakimuuliza maswali, wakamwambia Ayubu, umetenda dhambi. Wako watu nyuma katika makosa au katika magumu yanayokupata wanazo sababu. Wengine wameinua mada ambazo ni kweli zina ushahidi wa mwili, ambazo wanaamini kwa namna fulani wewe ndio chanzo. Wengine wamekuletea aina nyingi za majibu wakiamini zile zitakusaidia. Kuna watu wanakudharau, wengine wamekukataa, wengine wanaamini hali ulionayo ni kwa ajili ya uzembe wako. Wengine wanaamini maisha unayopitia sasa ni kwa ajili ya shida zako.
Wengine wanaamini hali ulionayo kwa wakati huu umejitakia mwenyewe. Kila mtu ana sababu zake. Wanasema unapopita kwenye kipindi fulani, watu wanaweza kuona sababu, na zile sababu ni kweli zinaonekana, na wakapata uhakika na zile sababu zao kwamba hivyo vitu ndivyo vinafanya wewe uwe vile. Wale marafiki watatu walikuwa wakimuuliza Ayubu. Namkumbuka mmoja alikuwa anaitwa Elifazi, mwingine alikuwa anaitwa Sefori, sijui Sefori, sijui nani, sijui Sofari nadhani. Walikuwa kama watatu. Huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Bildadi, eh? Unawakumbuka Bildadi nafikiri. Wako watatu. Sofari, Bildadi na wewe nani? Kuna namna ambayo inawezekana kwenye maisha ya mtu imekuwa na wakaanza kuongea. Biblia inasema walipomkuta Ayubu walikaa siku 7 hawajaongea naye kitu. Wanamwangalia tu. Ni mtu aliyekonda, amepotea. Wanamwangalia, wanamuogopa. Ayubu akafungua kinywa chake kwa kunena. Mapito unayopitia yasiyo moja ya sababu ya wewe kumwacha Mungu. Ndio maana nakuuliza, unamwamini Mungu? Eti unamwamini Mungu? Humu tuliomo humu ndani, ukikutwa hata yani ukipigwa hata na kajipu kadogo, unabaki unamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini unaruhusu? Kwa nini? Yaani unatafuta sababu za kujitetea nyingi, nyingi sana. Kama kuna mahali Mungu nilikukosea, nisamehe. Ila hauwezi ukaruhusu aibu hii kunikuta. Kuna mtu kakutwa na aibu ndani. Lakini kwa hali ya kawaida hawa marafiki watatu, Bildadi alisimama, wakaanza kuongea na Ayubu kwa habari ya mambo ambayo yamemtokea. Hiki ni kipindi ambacho kweli mtu ataona udhaifu wako. Hiki ni kipindi ambacho kweli mtu atagundua udhaifu wako. Anaweza akasema sababu nyingi, ataleta sababu nyingi. Ulichelewa, sijui ilikuwaje kwaje, hukufuatilia kinga, sijui huna chanjo, mara sijui mambo gani gani ndio maana umeumwa. Na wengine watakuletea dawa mbalimbali nyingi za kumeza ili tu kukuokoa katika lile ambalo wanaamini ni moja ya sababu. Lakini nyie hamjashuhudia watu wanakunywa dawa na wanakufa? Kwa nini wanakufa? Kwa sababu hawajakunywa dawa au? Sasa kama mtu anaweza akanywa dawa akafa, na asiye kunywa dawa pia si naye anakufa? Haya, tuna namna tunaweza tukajua uzembe wa mtu, lakini kuna kitu katikati ya kila kitu tunachoamini. Ndio maana nasema unaweza ukaliona kosa lako mahali fulani. Unapopita kwenye mapito haya, kuna namna unaweza ukatazama kwamba ukaona haustahili kuishi unavyoishi. Huu ndio wakati ambao watu wanaweza kuleta mambo mengi kama walivyoleta yale maneno wakina Bildadi. Wakaongea na Ayubu, hamna, kuna mahali umemtenda Mungu dhambi, ndio maana hali yako imekuwa hivi. Maisha yako na mateso yako ni kwa sababu ya dhambi ulizomtenda Mungu. Huu wakati ni wakati ambao adui zako wanashangilia. Wengine wako nyuma ya nyumba wanakuangalia. Wengine wako mbele wanakuchekelea na mabaya yaliyokupata. Wengine wamekuweka vikao wanakujadili kwa kile ambacho kimetokea. Watu huwa hatuachi kuongea. Na watu wanaamini kuna hali fulani ambayo umeisababisha ndio maana unaishi hivyo. Sasa kuna muda wale ambao wanasemwa wanakata tamaa, wanashindwa kutetea hoja zao na kusimama mahali Mungu anataka kuwakuta. Ndio maana nakuuliza, unamwamini Mungu? Kwa sababu kuna muda unaweza ukajikuta umehama na maneno ya watu, umemwacha Mungu. Umekwenda kuwasikiliza watu kwa kujua unakwenda kujiokoa, kumbe ndio unakwenda kupotea kabisa. Mahali ulipokuwa ni mahali sahihi kabisa na wala hauna ulichokifanya. Ila ni kwamba imempendeza Mungu tu wewe kuwa hapo ulipo kwa sasa. Kwa sababu kila mmoja anazijua njia zake, lazima uzikague njia zako. Mimi nimemkosea Mungu wapi? Ni sawa kama mwanadamu tuna mapungufu mengi, lakini kuna namna unajiona kabisa umeketi mahali pa njia ambao Mungu anataka kukukuta na umekaa hapo muda, hauna tatizo. Kwa nini unajihisi? Kuna wakati watainuka washauri, watainuka manabii, watainuka watu mbalimbali, watasema kuhusiana na wewe. Jifunze kukaa kimya. Haya ni mambo ambayo nasema yapo. Wanaweza wakainuka watu wakaja wakakutabiria. Kila mmoja atasema analoliweza. Mimi nimeonyeshwa, mimi nimefanywa hivi, mimi nimekuwa hivi. Kipindi ambacho kinaleta shida kwako ni kipindi ambacho kinaweza kikawa hakina majibu, hakina jibu lako, hakina utetezi wako, kina magumu yako na machungu yako. Lakini ni kipindi ambacho adui na mtu mwingine anaweza kuona njia rahisi ya wewe kutoka, wakati sio kweli huwezi ukatoka kama anavyofikiri yeye. Huu ni wakati ambao kila mmoja lazima ajue. Ndio maana nasema unamwamini Mungu. Yesu alijua anakwenda kupita mahali pagumu. Alichokifanya alimwambia Mungu tu amtie nguvu. Wakati ambao adui zake waliweza kufanya kila kitu, ule ni wakati ambao yeye alinyamaza kimya.
Lakini usihame njia wala usiache kumwamini Mungu eti kwa sababu tu kuna hali fulani zimetokea kwenye maisha unayoishi, au kuna mifumo fulani imekupata ikakupa pigo ukajikuta umeacha, eti kwa sababu kuna namna Mungu amekuumiza. Tena kuna wengine wanaenda mbali sana, Mungu ameniumiza. Unajua kuna jinsi unaweza ukatembea nje na mstari unaojua. Kama ungelijua Mungu anakuwazia mema kuliko yale ulio nayo, usingeweza kusema hivyo. Mungu hatunyang'anyi, anatupa. Mungu anatupenda, hatuangamizi. Mungu anatulinda, anatuponya, hatuui. Lazima uamini kwamba yale ambayo yako kwa nafasi yako ni mambo machache. Tena ni vitu ambavyo wala sio vya kukuvunja moyo na kukuumiza. Umetia mashaka kwa kila kitu, hujiamini kwa kila kitu. Umekuwa na hofu kwenye kila idara. Kuna sehemu unaenda na mashaka shaka mengi. Unatembea namna ambavyo huwezi kutembea, umebadilika. Nimekwambia ni wakati ambao adui watu wako wanaweza kuona sababu za wewe kuwa hivyo, watakushauri. Unajua mpendwa, hatuendi hivi, maisha hayaendi hivi, hata kama una Mungu lakini sio hivi. Kidogo unatakiwa kuwa mwizi, maana huwezi ukaishi hivi. Utaishi uaminifu mpaka lini? Biashara haihitaji uaminifu, inahitaji maneno. Sawa, kuna namna, ni kweli na sisi tuliwahi kumtumikia Mungu. Unaanza kupigwa na mifano pale. Unajua yule jirani yule karibu na pale pale, yule ni mlokole kabisa pure kama wewe. Lakini mbona madili yote tunapiga naye kama kawaida? Na leo amejikwamua kutoka kwenye maisha yanayoishi. Watakuletea kina Bildadi, watataka kukushauri ukae kwenye mfumo. Ila unamwamini Mungu? Hivi unaamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha siku moja kuwa mwaka? Hivi unaamini kwamba Mungu anaweza kugeuza kiangazi kuwa masika? Hivi unaamini kwamba Mungu anaweza kuleta matokeo ambayo hukuyafikiri kwenye maisha yako? Unaamini? Kuna namna, vingine sio uzembe, vingine ni kusudi. Na vinavyotembea vinatembea kwa sababu Mungu ametaka vitembee hivyo, sio wewe. Wewe unatakiwa kubaki na imani yako. Humu watu wengi wamesheki, imani zao zimepungua, roho za watu zimeinama, nguvu ya watu wamepigwa. Biblia inasema watapigwa mahali na watu wengi watakata tamaa, watamwacha Mungu, watamsaliti. Kwenye Timotheo kule kunasema kwamba siku hizo adui atasimama na kuleta ibada nyingi za kishetani, na watu watamwacha Mungu wa kweli na kuingia mahali ambapo sio pa Mungu. Nao watajitukuza, nao wataenda kwa ajili ya kujipatia fedha na kipato, watamsaliti Mungu kwa sababu ya maisha ya kawaida. Hiki ndio kitu ambacho tayari kipo. Na humu mtu yeyote ukitaka kujua nguvu ya watu, piga vitu. Wala usiende mbali, piga vitu tu. Piga walivyo navyo, wapi ambavyo hawajavitaka. Utaona nini kinakwenda kutokea. Hii ndio shida ya nafasi ya kanisa hili leo. Kwa sababu watu hatumjui Mungu na wala hatumwamini Mungu, ila tunatamani vile tunavyovitamani tu, sio yale ambayo Mungu anataka yatokee kwetu. Shida yako iko hapo, umesimama mahali pabovu, huoni njia yako. Watu wanakusema kwa namna mbalimbali, lakini lazima uelewe. Lazima ujue kwamba Mungu anataka nini mpendwa. Lazima ufahamu kwamba kuna kitu gani Mungu anataka aweke ndani yako. Na kitu kile kitakuja baada ya imani ya wewe na Mungu wako. Mungu atakufanya upite mahali pa moto, lakini hautakuteketeza. Ni kawaida kabisa, atakufanya utembee mahali pa makaa ya mawe, makaa ya moto, lakini miguu yako haitaungua. Na vile vyote havitakuteketeza. Huu ni wakati ambao watu wanaweza kuinua sababu nyingi za kusema na wewe. Ni nani kati yenu ambaye anaweza kuwa sawasawa na namna ya watu wengine au Daudi? Biblia inasema akitembea na mafuta ya ufalme alilala mahali pa pango. Akiwa amepakwa mafuta ya utumishi wa Mungu aliishi nje ya eneo la ufalme kwa miaka. Biblia inasema ametoroka mahali pa Sauli. Amemtoroka Sauli mara ngapi? Zaidi ya mara tatu. Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ya 19 20 nazungumzia habari ya mambo ya Daudi. Na namna ambavyo Daudi alikuwa mwaminifu, ameokoa mji wa Keila, amefanya vitu vingi sana kwenye nafasi yake. Mungu amempaka mafuta ya kuwa mfalme, lakini hauoni ufalme, unalala bado kwenye miti. Lakini unamwamini Mungu? Eti unaamini mafuta yaliyopakwa juu yako ni mafuta ya ufalme? Unaamini Mungu amekupaka mafuta ya kuwa mfalme? Sasa mbona nyewe mnalia humu? Eti Mungu aliwaita kuwa watumishi au hamjaitwa na Mungu? Na kama mmeitwa na Mungu, mbona mnaogopa sasa? Eti kanisa tunaogopa eh?
Na sisi tunaogopa kama wanavyoogopa wengine. Umepigwa makombora mawili na wewe unasikia kuogopa ndani, roho inaogopa kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu ni mjanja mno. Anaweza akakuonyesha kitu. Kuna watu wamenifuata wakawa wananiambia mbona Mungu alituonyesha kuna kuishi? Mbona Mungu alituambia kuna mambo haya? Mungu alikwambia, inawezekana sio kwenye hili. Kwani Mungu anajidanganyaga au anadanganya mtu? Mungu anadanganyi. Kwani muda umeisha? Wewe umekufa? Si bado. Subiri, ahadi ya Mungu iko pale pale. Mungu alikuonyesha, ulijua kama ni huyo. Inawezekana kwamba kuna kitu kweli ulikifikiria lakini sio hicho. Kuna watu walimwomba Mungu, wakamwambia Mungu imetosha, umenipa watoto 8 imetosha. Mungu akasema sawa. Lakini tayari Mungu anaona kuna mimba nyingine tumboni. Umebeba mimba, wewe unasema mbona Mungu amenipa mimba wakati aliniambia mimi sibebi mimba? Na wakati tayari tumboni kulikuwa kuna mtoto wakati unaomba. Eti kosa la Mungu lilikuwa? Kuna mambo ambayo kikawaida lazima ujue. Unamwamini Mungu? Hivi unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya tukio ambalo huwezi kulifanya wewe? Unaamini kwamba Mungu anaweza kukugeuza namna ambavyo huwezi kugeuzwa? Lakini tumesema siku zote kuna mambo ambayo kwenye maisha ya mwanadamu yanatakiwa kutokea tu. Alafu si yale unayoyatazama wewe unayojua ni mazuri. Mengine Mungu ameyaweka ni kama machungu lakini ni mazuri. Anataka kuyaona kwa ladha anayoitaka yeye, sio wewe. Na haukujiumba. Lazima ufahamu kwamba kuna mpango dhamira, yani kuna mpango thabiti wa Mungu kukuacha wewe uishi. Pamoja na kwamba tunaweza tukawa tunalia kwenye mambo mengi, lakini bado hatuchagui tunachokitaka. Kuna mtu anatamani kubeba mimba ya mtoto wa kike lakini kazaa wa kiume, unamtupa. Kuna mtu ametamani sana kupata mtoto wa kiume lakini kazaa wa kike, eti jamani, unamtupa wewe mtoto? Utamlea. Kuna mwingine anatamani mtoto wa kiume tu, lakini Mungu amempa watoto wa kike wote. Na kuna wakati unasema jina langu litaenda mbali, nitasaulika mimi maana sina mrithi. Unajuaje kama Mungu amekunyima mrithi? Yaani kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu kina sababu. Kuna wakati yako maziwa ya mama yanatamani kunyonyesha mtoto wa kike, hamna, wananyonya watoto wa kiume watupu. Haya, umeumbwa kuwa na jeshi, lakini inawezekana Mungu akakuletea mtoto wa kike kupitia mtoto wako. Kwani shida iko wapi jamani? Kuna namna mwanadamu anatakiwa kujua, unamwamini Mungu? Hivi unaamini jinsi Mungu anavyokuwazia, anakuwazia mema tu? Unaamini hivyo? Watu wanaweza kuona tatizo lako ila hawawezi kujua shida yako. Na ndio maana mara nyingi matatizo tunapigana nayo wenyewe, wale ambao tuna matatizo yetu ndio tunapigana na matatizo. Lakini mtu atakuletea pole tu. Kuna wakati mwingine atakuletea tena pole ya neno, sio pole ya kitu. Maana wanakuambia kuna msaada. Wanasema kuna msaada ya aina mbili. Yaani kuna ile hali mtu anakujulia hali kwa hali ya maneno, na kuna hali ya mali. Mtu anakujua, anakuthamini kwa hali na mali, kwa ukarimu wa hali na ukarimu wa mali. Kuna namna mwanadamu anasimama kwenye nafasi ya kipengele kimoja. Ni mtu ambaye hawezi kukusaidia kitu chochote kwenye nafasi fulani. Atakukuta kweli unaumwa huko hoi, wamekutundikia mipira, anakuambia tu pole sana, anakata kona anaondoka, kuachia tamia. Huu ni ule msaada wa hali. Msaada wa mali ni ule mtu anakuachia 500, 1000. Bwana, hapa tunafanyeje? Tatizo lako limekuwa kubwa. Anashikamana na wewe katika hali na mali kwamba hii hali basi tuvuke wote. Daktari amesema nini? Kuna namna gani ya kufanya? Nikwambie jambo. Kwenye maisha yako ukikutana na watu ambao wanapenda kukulaumu kwenye kila kitu, hawakufai kwa sehemu yako. Kwa sababu mtu anayependa kulaumu kwa kila kitu hafai kwa sehemu ya nafasi yako. Atakulaumu kwenye maisha yako mpaka unakufa, atakulaumu. Atakulaumu hata kwa nini unaenda mbinguni. Yaani hafai kuwa sehemu ya nafasi yako. Na ni kweli kwamba kuna watu tumezaliwa kuwa sehemu ya malaumu tu, hatujui kubariki. Na haya ni maisha ambayo tayari yapo. Kila unachokifanya mtu ataona kosa lako tu, hataona mazuri yako. Kuna muda watu wanajua, wanajifunza kuangalia mabaya yako, sio mema yako ambayo Mungu amekubebesha kwenye moyo wako. Sasa lazima ufahamu unataka nini kwenye mfumo huu. Na kama kweli mmeshikamana na Mungu, maana yake mna sababu kwa nini mmeshikamana na Mungu. Hatushikamani na Mungu kwa sababu tunampenda tu Mungu. Tunataka pia tukutane na makusudi ya Mungu kwenye kile ambacho tunashikamana nacho. Ndio maana nasema kwenye mifumo yenu Wewe unamwamini Mungu? Haya, mtaniambia mbona mnaishi hivi? Bado yako mashaka humu, watu wamefunikwa na hofu, wametandwa na hofu za maisha, wengine ni kazi, wengine wana namna fulani, wengine ndio hivyo tulikuwa tunazungumza na wiki ile pale, wanaogopa mimba, wengine wanaogopa watoto, wengine wana hofu zao za maisha tu, wengine mali, wengine fedha. Yaani kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo anajikuta anajikita mbele za Bwana akimwomba Mungu kale kale. Anapiga magoti mara mbili mara tatu kama Mungu, katika hili usije ukaruhusu likatokee. Ila unamwamini Mungu? Eti kanisa, unamwamini Mungu? Mungu anaweza kukufanyia jambo ambalo huwezi kufanyiwa na mtu mwingine. Huyo ndio Mungu. Na anasema ukimwamini Mungu hutakiwi kuwa na mashaka shaka. Sauti ya nafasi ya maisha yako itakupata. Wakati Elisha ameingia mahali akiwa na mfanyakazi wake, walilala mahali pa bonde. Mfanyakazi akawahi kuamka, alikuwa ni Gehazi nadhani. Mapema alivyochungulia hivi akaona majeshi yamezunguka. Ya Wafilisti, sio Wakaldayo, sio Wafilisti, wamewazunguka. Akamwamsha Elisha, akamwambia tumelala pabaya, ole wetu sisi, maana leo nafsi zetu zinabaki hapa. Alipokuwa akimwamsha Elisha, Elisha akaendelea kulala. Anamwambia Bwana, we Wafilisti kina Goliati wanakuja kutupiga. Elisha amezidi kulala tu. Elisha alivyozidi kumwamsha sana Elisha akasikia kero. Akasema, Mungu, hebu mfungue macho aone namna tulivyo wengi. Aone namna tulivyo wengi. Mara akafunguliwa macho akaona jeshi kubwa la malaika limewazunguka. Biblia inasema walio pamoja nao au pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Alivyoona vile akasema basi tulale. Unajua kuna mechi unaiogopa kwenye maisha yako, eh? Kuna vitu unaviogopa tu unahisi vikitokea vitakupa ugumu sana. Hapa kuna mambo, kuna mawazo yanakujia kabisa kwenye akili yako kwamba nikitokea na hili hamna. Yaani kuna namna unasikia uoga ndani, unachemka, yaani umekosa raha kila kitu, hata ukikanyaga kitu unasema umetegwa. Unajua kuna mtu alilogwa mpaka akalogeka. Kwa hata akiona kitu anasema kwa jina Yesu. Yaani hata chakula kwa jina. Yaani kila kitu husikii raha. Umepoteza matumaini. Hata wewe umwamini Mungu pia. Kuna vitu vinakosekana kwenye mfumo. Kumwamini Mungu sio kuombaomba ovyo ovyo. Kumwamini Mungu ni hisia. Sawa, vitu vingine ni hofu tu. Mara umechukua kandizi umepewa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu ndio nakatafuna. Bado pia hata ukitafuna tumbo linakuuma. Yaani una hofu, huamini, bado una mashaka kwenye nafasi yako. Kuna wakati unafunikwa na mawazo tu kwamba na hili likiwa. Eti Mungu alisema utaenda, utakwenda. Gehazi alipotazama yale mambo aliyokuwa katikati yao akasema basi tulale, kwa maana kumbe walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Mungu anaruhusu upite hapo kwa sababu anataka upite, lakini haamini kama utafia hapo. Na Mungu sio muoga. Na wala Mungu huwezi kumharakisha eti Mungu fanya haraka, fanya haraka, Mungu karibu nife, karibu. Unakufa unaenda wapi? Maana ukifa unaenda kwake. Eti unaogopa nini kwenye maisha yako? Katika maisha ambayo tunaishi sisi, kuna jambo Mungu anataka litokee kwetu. Na ndio maana waliomwamini walinyamaza kimya. Waliomwamini waliishi kwa msimamo, waliishi kwa kumpenda Mungu siku zao zote. Hawakuogopa yaliyowapata, wala hawakuishi nje na kile ambacho Mungu alitaka. Kwa maana Biblia inaandika au imesema, kile ambacho kiko mbele za Bwana ndicho atakachokutendea. Tena anasema yale ambayo unayawaza wewe atakufanyia, na zaidi ya hapo anasema wewe ni mboni ya jicho lake. Sema Baba, mboni yako imeguswa na mchanga. Ameruhusu. Kuna mambo anayataka yatokee tu kwenye nafasi yako, lakini hana maana amekutelekeza. Hana maana amekuacha. Hana maana amekupitisha hapo ukae mahali hapo eti kwa sababu ya ukame. Ukiangalia unasema mbona nimebarikiwa lakini mbona naishi hivi? Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme. Aliishi miaka mingapi hajachukua ufalme? Unajua sisi hatujazoea misukosuko, eh? Yaani hatutaki zile shida. Unataka Mungu akisema tu kuwa na hela sasa zije. Yaani habari ya kusema utapita hapo, utatembea hapo, utatembea hapo, Mungu aliahidi kuwabariki watu fulani. Kuna wengine wameshashusha zile baraka zao, sema ile ndoto itakuwa ndio kama hizi zilizo. Maana kuna watu walionionea ndoto na saizi badala niishi na kufa. Una mashaka na maisha yako.
Yaani kila kitu huoni matumaini, kila kitu nyumbani kwako. Mungu alikwambia atakupa jumba, sio kanyumba. Mpaka unajicheka mwenyewe. Hivi Mungu ananijua? Yaani ukijiangalia unaona wewe mwenyewe tofali. Sasa watakuchoma mara ngapi ili uene? Yaani unajiona kabisa kwamba haiwezekani. Mpaka hapa nilipo nimepanga, nimeishi miaka zaidi ya 30 na umeathirika na kupanga. Yaani akili yako imeathirika. Unaweza kupanga tu. Kupanga. Yaani ukikaa unaona kabisa Mungu hawezi hili. Unajua kuna sehemu tumeenda tukampangia Mungu ya kuweza. Hili Mungu haliwezi, hili haliwezi. Hili hatofanya, hili ila hili kidogo anaweza, ila hili a. Yaani umeyasukuma, ndio wanasema unamwamini Mungu. Kwenye moyo wako kuna vitu vimetoka. Ni kweli unasali, lakini hapa kuna muda mwingine mtu, kuna mwingine anasali kwa ajili ya uoga tu. Ila sio kama anamwamini Mungu. Unaelewa eh? Yaani na humu tulio wengi tunasali kwa ajili ya uoga. Usipige kanyumba ka Mungu, usiguse watoto wangu. Baba unilinde na wana. Unafikiri ukilia ndio Mungu anaona huruma? Wewe humjui Mungu. Mungu unahitaji kumwamini, sio kumlilia. Kuna namna unatakiwa usimame kwenye njia. Kuna namna unatakiwa umjue Mungu, umuishi kwenye mfumo. Kuna watu walimwambia Mungu hali hii mpaka lini? Mungu akasema bado utapita. Na kuna wengine walimwambia Mungu pamoja napita katika hali hii sitakuacha. Na nilikuwa nawasikia na wengine wanaimba humu humu, nikuache wewe niende wapi? Haya, sawa. Baba, maisha yangu katika nafasi yangu, mimi nitakuacha wewe. Ni kuna namna unasikia tu hisia zinakuja, nipoteze kila kitu nibaki na wewe. Ila unaanza kuwaza. Hivi ushajifunza au ushawahi kujiuliza una nini? Maana kuna wakati unaweza kumwambia Mungu upoteze kila kitu afu hujui ulicho nacho. Ukaanza kupoteza mguu. Yaani kuna namna unaweza, si upoteze kila kitu ubaki na Mungu au? Wanasema ni bora upoteze nywele, nywele haziumi. Kuna namna unapoteza sikio. Kuna jinsi unaweza ukasimama. Ushawahi kujiuliza una nini? Ndani ya moyo wako, maisha yako, kazi yako. Sawa, una mume ambaye anakupenda sana. Kila siku unalalaga kifuani kwake kila siku. Yeye ndio godoro lako. Alafu namwambia Mungu nipoteze kila kitu nibaki na wewe. Kuna wakati ukianza kuona mapigo fulani unapata mashaka. Lakini Biblia inasema Mungu anajua mawazo yako kabla wewe haujaguswa. Baki kumwamini Mungu. Ayubu anasema kwa Bwana vilitoka na kwa Bwana vimerudi. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wake walikuwa ni wa thamani kuliko kitu kingine. Pale Mungu anakunyang'anya kila kitu, unaamini kwamba Mungu kuna vitu vingine hatakufanyia kabisa. Unaelewa? Kuna namna unaishi kwenye mfumo huu. Kuna mtu amelima amekosa chakula, anazidi kusikia debe linapanda bei tu, ngoma zinakwenda juu tu. Ni kweli kuna wakati unaona pamoja kwamba madebe yanapanda bei na mimba unazo, bado unaendelea kuzaa, unaanza kuwaza kweli kweli kabisa, kweli Mungu ndio aliniambia tajenga, na matoto yanazidi kunilundikia, inakuwa kama matoto ya kuku. Tena watoto wenyewe nakula debe siku moja. Yaani kuna wakati unaanza kuona Mungu hawezi kufanya hili, nazidi kuchelewa mahali, siendi mbele. Maana mipango uliyoweka ulikuwa umejiwekea ratiba. Hapo kuna watu walikuwa wamejiwekea ratiba kidogo tu kwamba wamejitengenezea kama mfumo kwa naamini katawalinda, niwe na toto wangu tuwili, nitengeneze maisha, baadaye baadaye hapa tutapigana pigana nijenge singo, baadaye niunge, baadaye niunge kanyumba katimie. Ila moyo wa Mungu kila ukilala Mungu anakuonyesha umejenga jumba kubwa, chini kuna malumalu za maana, juu kuna gypsum ya maana, unatembea. Ukishtuka ni ndoto, uko kwenye nyumba ya kupanga. Unasema ndio ninachomwambiaga Mungu hiki hiki. Mungu anapenda kutuonyesha vitu vya faraja, lakini hawezi kututendea. Daudi amepakwa mafuta na Samueli. Anaambiwa wewe ni mfalme utakayowachunga Israeli. Alafu juu yake pana mfalme. Nyie mnamwamini Mungu nyie? Sasa kama mnamwamini Mungu mbona mnatikisika? Wengine mpaka imebidi waanze kukimbilia miujiza. Wanahama kwenye eneo, wanatafuta miujiza mahali ambapo wanaamini pana nafasi zao. Yaani wamemkataa Mungu wao, wanamfuata miungu ya watu wengine wasioijua. Alafu ngoja nikwambie, ukija hapa umekuja kutumika hapa, maana yake unakuja kumtumikia Mungu wangu, si ndio maana yake? Ukihama hapa ukaenda kule unamtumikia Mungu wa yule ambaye humjui. Watu wakisogea mahali pako wakisema tunataka tufanye ibada na wewe, maana yake wanaungana na Mungu wako kuwa pamoja na wewe. Unaelewa eh?
Kwa hiyo Mungu wako ndio connection ya wao wote kwenye eneo lao. Kwa hiyo ukitoka hapa kama yule ana agano kweli na Mungu wa kweli, utakutana na Mungu huko. Lakini ukipoteza imani hata ukienda kule upati. Sasa sikiliza. Kama ukitoka kwa Mungu wa kweli ukaenda kule na agano lake sio la Mungu wa kweli, maana yake unajiunga na ile madhabahu nyingine. Ukirudi huku unakutana na cha moto. Maana yake tukuombea unaanguka. Na wanasema na mimi kule nilikuwa kwa mtumishi. Mtumishi unajua agano lake, unajua patano lake, unajua kutano lake. Si kila kitu ni cha Mungu bana. Unaelewa? Sio kila kitu ni cha Mungu. Mashaka yako ndio yanakufanya unatangatanga. Mashaka. Labda huyu hajaomba vizuri. Labda huyu hajafanya kinachostahili. Labda baraka hizi sio zangu. Wanasema kila kitu kina sababu kwenye maisha. Kila kitu. Watu wanatamani. Nilikuwa naongea na mtu mmoja. Kuna namna watu wanatamani wafanye ibada na Mungu wako, maana wamezisikia taarifa za Mungu wako. Kuna namna wanasikia, lakini wanamwamini Mungu. Kinachotakiwa kubebwa kwenye mfumo wetu kamili ni unamwamini Mungu kweli mama? Namwamini kaka. Mbona unatangatanga? Eh? Eti baba unamwamini Mungu? Sawa, Mungu amekupa watoto wazuri, amekupa watoto. Unajua kila mtoto anakuja na baraka zake. Unaamini hilo? Kila mtoto anakuja na neema zake. Mtoto ni ishara ya maisha fulani kwako. Unaelewa? Mtoto ni ishara ya maisha fulani kwenye maisha yako unayoishi. Na kila mtu anapita kwenye nafasi yake. Kuna wakati anaweza akakuonyesha, akakutengenezea picha ya vitu fulani. Hata sisi tulizaliwa wakati mgumu, wenye shida, mateso, wakati ambao huwezi kuishi kwa nafasi ya kawaida. Ni kipindi ambacho baba yako na mama yako wanajuta kwa nini wamekuzaa. Maana wamekuzaa afu hawana hata cha kukufunga. Ila umeshazaliwa tayari. Wakati huo kuna watu wanakutamani kufanya msukule. Muda kuna wengine wanatamani kufanya kuwa sadaka. Wanatamani wakutupe. Kuna muda mama anaweza akaingilia na mawazo, bora kalogwe kafe. Ila kuna muda ndio tayari umezaliwa. Kuna wengine watakuwa na mavisamfu ufe, ila saizi unaishi. Wewe unamjua Mungu wewe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, lakini mnamwamini Mungu kanisa? Tunaweza tukabaki na Mungu. Biblia imeeleza kwenye Timotheo habari ya nafasi ya siku za mwisho na imani. Watu wengi watakana imani, kutatokea mapigo, watu wengi wataanguka, maana watashindwa kumwamini Mungu katika mambo wanayopitia. Wataona kama Mungu amewasaliti, amewaacha, Mungu amewaangamiza, kumbe Mungu amewaachia neema na baraka. Unanielewa eh? Ni kweli kila ukiota ndoto unaota umekuwa wa kwanza kwenye mtihani. Mtihani ikitokea umekuwa wa mwisho. Unasema ndoto zangu zinakuwa za kinyume. Ujue sio Mungu aliyesema. Kuna muda Mungu anaweza kusema na wewe kitu ambacho huwezi kukiamini, huwezi kukishika, huwezi kuwa nacho kwa kipindi hicho. Leo kuna watu Mungu alishawaambia mtakuwa na maisha. Hapo kuna watu walishatabiria sana, lakini na wenyewe wanatangatanga. Hawataki kukaa mahali fulani. Kwani tuko ni wachache eti jamani? Mungu si alishawaambia mambo mengi. Bado mnatangatanga. Awe Mungu hawezi kukukuta hapa, wewe jichanganye. Mungu ni mjanja, utakuwa hivyo hivyo. Sio Mungu. Mungu hasemi kwa sababu anatamani kusema. Anasema kwa sababu ana uhakika anachokisema. Mungu hakufurahishi. Mungu hasemi na wewe ili upate faraja. Mungu anasema kitu ambacho anaweza akatenda. Na sio kwamba atabahatisha, anasema hautakufa mpaka nitakapotimiza ahadi zangu nilikuahidia wewe ni baba wa mataifa. Wakati anazaliwa Isaka anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Wakati amezaliwa Isaka, Yakobo anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Yakobo. Mimi ndio Mungu wako, mimi ndio Mungu wako. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Na sitaacha kutenda ahadi zangu, maana niliahidi kutenda mambo haya. Kanisa, tunamwamini Mungu. Pito ambalo unapitia sio moja ya alama ya kusema Mungu amekukataa au amekuacha. Maisha unaoishi hayana maana kwamba Mungu anasema utakuwa hivyo. Sio kweli bana. Mungu hajifurahishi kusema na watu, labda kama ulijiotesha mwenyewe ndoto, lakini kama ni ya Mungu itatimia. Na wala sio kwa nguvu. Anasema shujaa hajiokoi kwa ukubwa wa silaha yake au kwa mkuki wake, bali shujaa anaokolewa kwa neema ya Mungu. Hatushindi kwa sababu tuna mkuki, sawa, au tuna upanga. Hapana, ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Sio kwa sababu tuna namna tunaweza tukatembea.
Ndio maana kuna namna unaweza ukajikuta unajishughulisha ili Mungu akuonyeshe ajabu, unapoteza kila kitu ulicho nacho. Kwa nguvu zako unafika sehemu unasema sasa hivi kitakachokuwa na kuwa nakaa. Siendelee, sifanyi chochote, nakaa. Na Mungu anakuambia kaa. Wakati wetu ni wakati ambao lazima tuamini kwamba tuna sababu za kufanya kila kitu kwenye maisha tunaoishi sisi, ili upige sehemu fulani au upige hatua fulani kwenye maisha ya imani. Imani ni jambo ambalo linahitaji nafasi ya neema yako kupita nafasi ya kile ulicho nacho. Huwezi ukapiga hatua kama haumwamini Mungu. Katika mambo yote tuliyofundishana, nikwambia una nini mkononi mwako. Watu wanaweza kuamini. Yote yale yanahitaji imani. Yanahitaji imani tu. Kwanza tupate nafasi ya kuwa na imani ndio tusogee mbele. Jamani, tuko pamoja eh? Tunahitaji kumwamini Mungu, sio kukimbia kimbia ovyo ovyo. Unahitaji kumhoji Mungu wako, maana una Mungu. Tulishakupa nafasi ya kuwa na Mungu. Una connections za kusema na Mungu wako mahali pako. Je, ametokea nabii nani? Umo. Kaja sijui nani nani nani? Umo. Ametokea mganga wa kienyeji? Umo. Sijui kaja baba nani? Umo. Yaani wewe hujielewi. Na wote hao walishakuwekea mikono juu. Ni sawa na mtu aliyeumwa akatumia dawa nyingi, ukipona unajua dawa gani imekuponya. Unaweza kusema au ni wanabii fulani, au ni wanabii fulani, maana hauamini. Kwa hiyo umeponywa na miungu. Kuna namna unaishi kwa mashaka na hofu. Naliona kanisa likigubikwa na wingu kubwa la hofu kwa watu wengi. Na kwa sababu ya hofu huwezi kuinua muujiza wako. Biblia ilikuwa inamwambia, Biblia inasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema muwe na imani tu. Yaani katika mambo yote anasema uwe na imani tu. Eti unaelewa maana ya kuwa na imani? Uwe na imani tu, muamini tu. Umepita pita, umepita pita, umeenda, muamini tu. Kwa sababu Mungu anaweza akachukua kidogo kwako akakupa kikubwa. Kuna muda Mungu anaweza akakunyang'anya kibaya akakupa kizuri. Usijali watu wanasema nini, maneno yapo tu. Kwani wewe ni wa kwanza kusemwa? Ni wa kwanza kukutana na matatizo unayokutana nayo? Mbona mna Mungu? Mbona mnaishi hivyo pamoja mna Mungu? Huu sio wakati wa kujibizana na mtu. Hiki ni kipindi cha kukaa kimya. Ndio maana unaweza ukajiuliza maswali mengi. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Anakubalije kuuawa kwenye mikono ya watu? Si bora hata kama ungekuwa ni wewe hivyo ulivyo ungesema, haya, kwa sababu ni kuwakomboa wanadamu ili ionekane mimi ni Mungu, naomba malaika mnipige mpaka nife. Wakikupiga malaika, kwani tunakusema? Sasa ameuawa na malaika wa Bwana. Unatakiwa upigwe na mikono michafu. Kuna muda unaguswa mahali fulani kwa ubaya. Acheni kulia kanisa. Mwamini Mungu wako, usimame mahali pako. Mwambie Mungu hata katika hili bado nakuamini. Tena usiseme tu, usiseme, amini kwanza ndio useme. Maana hapa naona tu hofu. Hofu ndio zimetanda kwa watu. Tena taishije? Wengine wameambiwa wamekaa kwenye nyumba za kupanga, unazaazaa kama panya. Mwisho tu singo tumejaa. Basi na wewe kwa hasira unasikia hasira kwa kile katoto kilikako tumboni. Hivi akanikatoe au nikafanyeje? Unakatoa kwa waziri. Usivyo na akili unaoa waziri, unabaki na mchoma mkaa. Maana akili yako haifikiri. Kwa ajili ya maneno ya watu umeua kilicho kizuri, umeacha kilicho kibaya. Wanasema hata kuku anataga mayai mengi, lakini mengine hayatotolewi. Mengine hayanaga jogoo. Muulize madam pale atakwambia. Na yai lolote ambalo halina jogoo halitotolewi, kwa sababu asili ya Mungu, Mungu aliweka connection, lazima tuungane ili tuzae. Hata kuku ni kawaida. Kwa hiyo kuna namna iko. Na hapa kuna watu wanajuta, walishafanya mauaji mengi na Mungu akawaacha tu. Waliwatoa watoto wao wa kuwasaidia, wamebaki na mampulula watupu, hamna kukusaidia. Kuzaa sio kuzaa tu. Kila kilichopo kwenye tumbo lako ama kinacholetwa na Mungu kina sababu kwa nini kimeletwa. Kuna muda unaweza ukajuta, kumbe sababu ni dhambi ulizofanya nyuma. Uliua wa kukusaidia, ukabaki na ambao hawawezi kukusaidia kabisa. Mwanangu, nitumie hata 2000. Nasema mama, mimi mwenyewe mother, mimi mwenyewe buku 2. Naomba usizingue. Umezaa kitoto ambacho kinahoji. Kwanza mother, wewe ulikuwaje kwaje mpaka unazeeka huko hivyo lakini Kama nilikuwa tumboni mimi, ulishaua wale wote wazuri. Watu wanakuambia maneno mengi, wanasema vitu vingi, lakini tunataka tusimame kwenye mstari. Unamwamini Mungu? Eti mnamwombaga Mungu? Baba, huu ni muda wa utumishi. Nimeumbwa kwa ajili ya kukuabudu na kukutumikia. Nilikuwa nawaambia, huu sio wakati wa mimi kubeba mimba, naomba unipumzishe. Imeingia. Mungu anataka mimba, hataki kumtumikia. Lea mimba. Lea, maana huwezi kumtumikia Mungu kama haujalea. Lea. Hata Maria alijifunza au alikuwa mtu maarufu kwa sababu alimlea Yesu. Lea. Inawezekana ndio akukuletea utukufu, ndio mwenye sifa, ndio anakuja kukupa jina, ndio anakuja kukupa heshima. Unamwamini Mungu wewe? Watu wataniangaliaje? Nimetoka tu juzi, kengine bado kana mwaka, sina nini, maneno mengi. Hata daktari alisema, daktari anazaa. Daktari anazalisha. Zaa. Kuna kitu Mungu anataka tu kifanyike kwenye mfumo wako, achia mambo yaende. Unazuia nini sasa? Sijui taweka njiti na viberiti, weka hata moto washa, lakini zaa. Mambo ya ushauri wa daktari yapo tu. Wakina mama walikuwa wanazaa watoto mpaka 16 hawa. Matumbo ya ushauri mbona hawajazeeka? Mbona wapo tu wanaishi? Mipango yangu itaharibika, nyumba, mbona mpaka leo una miaka 40 hujajenga? Nani kakuzuia? Kweli kila kitu kuna madhaifu yapo tu. Acha kuwa na maskini wa kufikiri. Na nilikwambia mtu asije akalaumu watu kwamba eti watoto wangu wengi ndio maana niko hivi. Sio kweli, ni ujinga wako. Wala hakuna mtu amezuiliwa eti kwa ajili kuwa na maisha kusema watoto wengi. Sio kweli. Watoto hawazuii kitu. Hii ni nafasi tu, ni mfumo. Watu wana watoto 6, 7, 8. Yachukue akalime eka 3, 4, si mnakula mwaka nyinyi. Sasa unalea watoto kama vimbulu, umewaweka ndani jamani. Chukua wapeleke wakafanye kazi. Watoto wakishakuwa wamekuwa wakubwa hata kama hawawezi. Sisi tulikuwa tunapigana zamani. Unasema nipe jembe hilo, nipe jembe hilo. Mnanyang'anya na majembe. Kuna wakati unaona kabisa umetumia, ushawahi kutumia jembe la kuzunguka. Halikazi, kila ukiliweka halikazi. Unafanyeje? Na unaona wenzako wanakuacha, unalilima vyovyote, likikaa hivi unalima, likikaa hivi unalima. Limebinuka chini unalilima. Tajulikana na mtu akikuchokoza tu atakicheki. Lakini lazima mlime, mnaendelea na maisha. Ndio maisha. Kuna muda tunatoka shuleni, unafika nyumbani unakutana na matuta yamepasuliwa tu. Unaambiwa mpaka yaishe. Hauwezi ukalala na njaa una watoto 6, 7, huwezi. Sio kweli. Huu ni ufinyu wa kufikiri tu kwamba watoto wengi watazoea kujenga. Mpaka umefika hapo hujajenga. Wewe mwenyewe tu jengo, ulivyo tu huna. Basi tu usilaumu watu wengine. Sasa umeshindwa kujenga, hata kuzaa ushindwe. Huwezi kujua atakaye kuja kukupa utukufu ni nani, huwezi kujua. Pengine neema ya Mungu iko katikati ya wale ambao Mungu amekuwekea, au ni watu wako, ni baraka zako. Wengine wanatajirishwa kwa matumbo tu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alimsikia mama yake Maria anamwambia hawana divai. Anajua nina jembe la kazi hapa. Hawana divai. Yesu akasema, mama, tuna nini mimi na wewe? Tuna nini mama? Na Maria anajua kabisa hawezi kumkatalia. Wewe umezaa kwa kusikiliza. Uliua tuwili. Ngoja niue yaka, afu kataka kukuja ndio nitakalea. Kumbe uliko kaacha nikakimbulu. Umeua kakwale, kakuchinja. Kila kitu kimeharibika. Kuna muda ukifanya tumbo lako kuwa na uharibifu, kuna muda haliwi tena lango la mema, linakuwa lango la uovu. Nitakuja nikufundishe siku moja. Mtu yeyote anayetoa mimba kwenye tumbo lake anahitaji usafi na utakaso mkubwa ili azae kilicho chema. Tumbo lolote ambalo linapokea mauaji kwa kulazimisha, sio ile kwa hiari. Maana kuna watu wanaua, yani watoto wanakufa sio kwa sababu walitaka. Kuna wale wanaoua. Mtu yeyote anayefanya tumbo la uuaji unakuwa ni mlango wa uovu. Akibeba ikiingia mimba nyingine, mtoto anaweza akiwa mwema, mshukuru Mungu. Umeua uto au tutatu, ukakazaa kengine, mimi nakwambia kasipokuwa kakimbulu katakuwa chawa. Lakini kama tumbo lako lilibeba vilivyo vyema, hatuchagui. Mungu anafanya kitu kwa sababu zake mwenyewe. Na naona anasema kanisa, usifike sehemu ukabaki kwenye imani ya mashaka. Unajichagulia vitu vya kuamini ili uamini. Kaa kwenye mstari wako, muamini Mungu. Ishi kwa kujua Mungu anakuwazia mema, hajawahi kukuwazia mabaya hata siku moja.
Kakuokoa kwenye hatari ngapi? Atashindaje kuokoa kwenye hilo? Akuache uteketee kwenye jambo kama hilo wakati ameshakuokoa mangapi? Kwani sisi tulistahili kuwa hivi tulivyo jamani? Hatukustahili, eh? Sasa tunaogopa nini? Naona mashaka tu yanatawala kanisa, naona mashaka. Mwingine anaishi hivi, mwingine anakuwa hivi, mwingine anakela, ameweka mikono na watumishi wote duniani. Yaani amwamini Mungu, anaamini watu. Akishatoka sijui nani nani, mkuu wa kufanya miujiza yote, vilema watatembea. Wewe ni kilema. Nataka nikaone tu vilema watakavyotembea. Mungu anakupa huduma. Unaacha unaenda kuangalia mtu wa kuponya vilema. Kuna mambo mengine ambayo hayawezi yakaenda kwenye mfumo. Tunataka tukae kwenye njia, wapendwa. Ifike sehemu uamke, umwamini Mungu anayemtumikia kwenye nafasi yako kwamba anaweza kufanya kitu. Kumbuka Mungu anaweza kulifanya jua kuwa mwezi na mwezi kuwa jua. Anaweza kugeuza kile ambacho huwezi kuamini kikawa. Mwombeni tu. Mwombeni wanakwaya. Mwombeni. Mungu ni wakati wa kudensa na wewe. Hatutaki tutoto tumboni tu tunadensa. Basi Mungu tuliza. Kakiingia lea. Tena umshukuru Mungu kwa roho na kweli. Mwambie Mungu asante. Asante Baba umenipa. Asante. Tena kwa shukrani, sio kwa kunungunika. Unaanza kumuumba mtoto kuwa na roho mbaya bado yuko tumboni. Kaa kwenye mfumo wako, kwenye nafasi yako. Mungu atakutia nguvu. Ndio maana kuna wengine aliwapa ndoa. Si sawa. Si kuna watu walipewa ndoa humu. Na wakawa wanamshukuru Mungu, Mungu nakushukuru umenipa ndoa, umenipa mume mzuri, umenipa sijui nini na nini na nini na nini, maneno mengi. Sasa sijui kichefuchefu katapike. Sijui nini, nenda tu. Sijui unataka kula marima kula. Michanga si yote ya baharini kula. Lakini hakikisha unazaa. Namna zote ambazo tayari zipo ni vitu vya kawaida, mifumo ipo tu, acha uoga. Mwamini Mungu wako kwamba kuna kitu Mungu anataka ufanye. Na unajichelewesha. Hii habari ya kujipangia ni habari ya kujichelewesha. Nitazaa baada ya miaka 4. Unajua baada ya miaka 4 nini kinakuja kutokea? Mungu amekupa leo kwa sababu anajua. Pengine umebaki na miaka 9 tu ya kuishi ufe. Unajua wewe, unajua ya kesho. Kuna mwingine anajidai amefunga, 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 akaja akafungua, kazaa na yeye kaondoka. Kaacha katoto kadogo na katoto akaangalia, kamekuwa kama kakimbulu. Kanakimbia huku na huku, kanakwenda huku na huku, akaeleweki, hakuna cha kuelekea. Kuna mambo mengine ni makosa tunayotengeneza sisi baada ya kushindwa kumwamini Mungu kwenye kile ambacho Mungu anataka. Ndio maana anasema Mungu akisema na wewe kitu, amini Mungu amesema kitu na wewe kizuri kitakuwa. Acheni kuwa na mashaka. Mungu alimwambia Ibrahimu toka mahali pa Tera, unakumbuka kisa? Ondoka, unaenda mahali ambako huwezi kukuona. Lakini alipofika kule shida zikawa nyingi kuliko raha. Watu wasema si tulimwambiaga. Akione cha mtema kuni ndio akome. Tulishamwambia sana, sio ukome, unakomaa. Kuna mambo Mungu anayataka kwako, akisema Mungu kama ni Mungu wewe subiri, utaona. Kuna wakati wale waliosema ukome watakuja kukomaa kwako, alafu watajua kwamba wewe uliwafanya wakomae. Bila shida. Unaelewa, mzunguko wa Mungu ni wa maisha tu kwenye nafasi zetu. Kila kitu kipo. Lazima tufike sehemu tukae. Huo ni wakati wa kusemwa. Weka pamba masikioni, acha waseme. Usimkwide mtu mtumishi wa Mungu ukampiga ngwala, mara umemtoa jino, umempiga mpaka pua imevimba. Huo sio wakati wa kupigana, nyamaza kimya, acha yaende. Mwenye kusema mwache aseme mpaka apasuke. Weka pamba masikioni, mtukuze Mungu wako, mwamini Mungu wako maana sababu na hilo, acha yaende. Watageuka tu wenyewe, wataanza kumwagana simu. Unajua majuzi fulani mama fulani alivyokuwa anakusema. Mimi nikabaki na mshangaa, kumbe yeye ndio alikuwa anaunga hoja. Na wewe mshangae yeye. Ukishatoka hapa ukishangana au mkishangana, kesho atakuomba hivi, mama fulani kuna chakula kilibaki. Anataka nakula. Mpe chakula na maji, mpe, mnunulie soda ya baridi Pepsi kubwa, mpe anywe. Maisha ni mwendo wa nafasi ya salama kwenye kila kitu. Kama Mungu alisema na nyie jambo, shika kile ambacho Mungu alisema na wewe. Haya yanayotokea leo ni moja ya vitu vichache sana, wala haviwezi kukuangusha. Watu wakiangalia hivyo wanakuona unamiliki gari, ila saa hizi unamiliki pikipiki mbaya inatoa moshi. Kila ukitengeneza haiponi, lakini Mungu alikwisha sema una gari. Sasa usubiri. Mungu, ahadi za Mungu zinachelewa sana. Hazichelewi. Ni kwamba wewe tu ndio unajichelewesha.
Kaa kwenye kumwamini Mungu. Mungu alikwishawaambia watu watajenga tu jumba. Nilikwambia kama unaenda mbele za Bwana kumuomba Mungu usifanye maombi madogo madogo. Usije kumwambia Mungu nipe hata singo tu, atakupa hiyo hiyo. Kama umeona una wazo la kwenda kumuomba Mungu kitu, nenda ukamwambie Mungu, Mungu, huu ni wakati wa mimi kujenga, nataka nyumba. Usimwambie Baba nipe hata singo tu, hata kama ni kacho, nipe yako yako. Utalala kwenye kacho wewe. Maombi mengine unaomba mabaya. Tujifunze kuwa na maombi yenye kutosha kwenye nafasi zetu. Hana alimwambia Mungu nataka mtoto na ukinipa nitamleta madhabahuni pako, atakuwa wako. Mungu akampa nani? Samueli. Samueli akawa nani? Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mzuri ambaye alitumika vizuri na alifanya maajabu mengi kwenye asili yake. Mungu hakumpa tu Hana Samueli, akampa na wengine wangapi? Watano. Jumla akawa na watoto wangapi? 6. Kuna matumbo ya watoto 6 mwe. Kihistoria hata Maria alikuwa na watoto wangapi? 6. Una watoto wangapi? Sema mimi kamezidi kamoja. Zidisha tu 8. Sio shida. Ukiwa na 6, una 8, una 9, sio mbaya. Siku zinakuja ngumu sana. Aliye tajiri atakuwa ni mwenye watoto. Mambo yanakwenda kutokea saizi, uharibifu uliopo kwenye maisha sio ule unaoona wewe. Hali inakuwa mbaya kuliko tunavyojua. Lakini tujifunze kuishi maisha ya upendo na amani. Kaa kwenye nafasi yako, mtafute Mungu. Usijifunze imani au injili ile ya vuguvugu. Inuka utembee. Acha kuishi kwa kujificha ficha. Tunaelewana? Wakristo wanachale mbichi kila siku, mbichi nyingine, kila siku mbichi. Wanachanjwa. Huku wanamwomba Mungu, huku wanachanjwa chale. Huku wanamwomba Mungu, huku wanachanjwa chale. Huku wanasema ni waimbaji, huku yaani mambo ni mengi duniani. Simameni sehemu moja, tujue tunatakiwa tumtukuze Mungu. Wengine waliambiwa wanakwenda nyumbani. Unawakumbuka Israeli? Wakakaa miaka 40 jangwani, wanasubiri kufika home. Yaani nyie, imani zetu ni vitu ambavyo vimegubikwa na mambo mengi. Kuna muda tunaangalia maisha ya watu wengine, tunajifananisha na sisi. Tukiangalia maisha ya watu wengine tunakata tamaa si jinsi tulivyo sisi. Unaelewa? Ulifanyaga kosa, liache liende. Kwa sasa simama mtumkuze Mungu. Unanielewa eh? Na penda kile ambacho Mungu amekupa, penda pia kile ambacho Mungu amekunyang'anya. Usipate shida. Kaa kwenye nafasi yako, muamini Mungu. Kwenye eneo lako, Mungu amekubariki, kakuweka hapo kwa sababu zake. Na ukumbuke hiki kwamba haukujizaa, hata wewe ulizaliwa ili pia ukamilishe kusudi la Mungu. Katika mfumo wa kila kitu tuna sababu ya kuishi, kwa nini tunaishi. Kanisa, tuko pamoja eh? Kila kitu kwenye nafasi zetu lazima tujue tunahitaji nafasi fulani kwenye maisha. Huu ndio mwendo halisi wa nafasi zetu. Acha kukaa kwenye nafasi ya kuwa na vitu vingi. Mwamini Mungu. Yako mambo mengi, watu mkuja, watu wengi wamesema, sina nini amekaa tu, sina nini atakufa, atafia hapo. Bora ufie hapo lakini ujue umefia wapi. Kuna vitu vingine ni vya kubaini makosa na matatizo. Ukiumwa sio kila kitu ni dawa, vingine ni sumu. Kwa hiyo usitumie kila kitu. Majani ya miogo yanatibugu, umeendea. Mchanga katikati ya njia panda unatibugu, umezoa. Takataka zile ambazo zinabebwa na maji kutoka kwenye maporomoko zinatibu, umechukua. Sasa ukitumia dozi zote hizo utajua nini imekuponya jamani? Mimi natumia tu mavi ya mtoto mchanga ni dawa, umekunywa. Yaani ya jamani, una matatizo. Unapokuwa kwenye kipindi fulani kigumu, nyakati ambazo huzielewi, weka utulivu kwenye kile kitu. Mwangalie Mungu wako kwanza. Mwamini. Unaelewa? Wengine tuliumbwa wazito. Ni hivyo mpaka mtu aseme mara tatu mara nne ndio uelewe. Lakini pia katika hali ambayo Mungu amekuumba ana sababu. Kwa kuwa ulishafahamu wewe umeumbwa hivyo, mwambie tu Mungu nisaidie nipate nafasi ya kuwa vile unavyotamani niwe. Kuna namna tunaishi kwa sababu ya mpango halisi wa Mungu kwenye maisha yetu. Kanisa, mnamwamini Mungu? Mmeanza kumwamini nini au bado? Mwamini Mungu, toeni mashaka hayo, acheni kugombana na vitu vidogo vidogo. Usimsingizie mtu katika tukio lako, wala usimnyoshie mtu lawama, wala usimwekee mtu sababu kwamba fulani ndio ameua mtoto wangu, ameua watu wangu, ameua maisha yangu, fulani ndio amechukua. Acha kutafuta mtu wa kumpa sababu. Jifunze kumwamini Mungu wako, kaa kwenye eneo lako.
Ishi. Hiki ndio kitu ambacho tayari kipo. Ibrahim ametolewa pale kwenye nchi ya Tera, akapelekwa sehemu jangwani kabisa, mahali pakavu, akakaa. Mwaka wa kwanza, wa pili anakutana na ukame. Anaona aibu, inabidi aende Misri. Hivi nyinyi mnaelewa? Mnamtumikia hivi Mungu ambaye mmemwijia mnamjua? Tunajua Mungu utatupa maepo, sio maepo na mapela pia. Kila kitu kina namna Mungu anatamani kufanya. Lakini tuko humu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, si ndivyo? Kumtukuza Mungu sio kuishi tu unavyotaka, ni kuishi Mungu anavyotaka. Kauli yangu ya nyuma unaielewa? Ni kuishi Mungu anavyotaka, na kila kitu ni neema. Wengine hapa wanasubiri baraka, baraka zao wamebeba watoto wao. Sikiliza, nitakufundisha hivi visa. Biblia inasema wakati Yakobo amelala, anainuka Yusufu ambaye amemzaa, anamwambia nimeota ndoto. Ndugu zangu, jamaa, mwezi na nyota na nini vimeniinamia. Tunamkumbuka Yusufu eh? Baraka za Yakobo ziko kwa nani? Kuna wengine wa watoto sasa nimeshawaambia mnatuua. Mnaua watoto ambao tumebeba baraka zenu, mnatuua. Nyie tunyongeni alafu mtaona kinachotokea. Ah, hii ni mimba tu. Aka ni kayai tu, ni tudamdamu. Tudamdamu, si ndio daktari alivyokuambia umemuua kukusaidia. Kila ukilala, ukilala, ukiamka, ukilala, ukiota, unaota yule yule kukusaidia ameenda. Yusufu alizaliwa na nani? Na Yakobo. Ndiye aliyekuja kuwa nani? Mkombozi. Amejenga maisha, ndiyo mtu aliyewasaidia kwenye nafasi. Kila mtu ni pito. Nakumbuka zamani watu walikuwa na nadhiri, walikuwa na maono, wale wazee wa kale wale walikuwa na namna wanaweza wakaona. Wanaweza wakaona umezaa mtoto msumbufu, wanamuua. Nakumbuka miaka ya kale, waulize kina mama Bala watakuwa wanajua. Wakunga wa zamani kuna namna walikuwa wanaweza wakaona maono kwamba huyu mtoto atakuja kuwa msumbufu baadaye, atakuja kusababisha mauaji au mauti ya watu wengi. Hivi visa nyinyi hamjavisoma eh? Vipo. Lakini wengine wanasema atakuja kuwa nyota, msaada, na wanampa kabisa jina, wanajua lazima atakuja kuwasaidia. Sisi hatuaminigi. Unajua watu leo ndio wajinga japo wana madegree, lakini ni wapumbavu kuliko watu wa zamani ambao walikuwa wana shule. Tuna ujinga mwingi kuliko namna tulivyo, na tunapenda kudharau vitu ambavyo tunaamini vina nguvu ya kutusaidia. Ndio maana tunasema kuna namna imekuwa. Mungu alikufanya wewe mwanamke, kwa nini hakunifanya mimi niwe mwanamke nizae? Eh? Kinachowaumiza saizi na nyinyi mnataka haki sawa. Mmenyenyuka, mnataka mbebe magogo kama tunavyobeba sisi. Mzae na kubeba magogo mbebe, si mtaisha. Kila mmoja akae kwenye eneo lake. Baraka ya mama ni kuzaa. Sikwambie mtu. Ndio maana tumbo la mama lisipozaa lazima lilie. Kwa namna yoyote ile. Mama asipozaa lazima alie, maana maisha yake yote lazima azae. Si ndivyo ilivyo? Fahari ya kwako ni kuzaa, wala uogopi uchungu. Eti mnaogopa uchungu? Amna, mngekuwa mbebi mimba, utazaa tu hii, lakini lazima uzae. Na ukizaa unajisikiaje? Hivi unaonaje unavyokashika kabebi? Kuna namna tu yale machungu yako, kwa sababu uchungu wala sio wa siku zote. Uchungu ni wa muda tu. Kuna namna sasa hivi wanaweza wakakuharakishia uchungu, wakakupa uchungu mwingine, wakakupa na uchungu mwingine, ukazaa chapo. Lakini tuseme tu kweli kwamba kuna namna inatakiwa iwe. Fahari ya nafasi yako. Niliwaambia kuna akina mama ndani mtakuja kuona watakosa, yani utafika sehemu unakosa nani ya kubebe. Watoto wako wote wanataka wakulee. Mama na wewe hebu pumzika, toka miaka yetu unafanyaga kazi. Wewe umeshawaua. Umebaki na uto. Na wenyewe hujui kama tuna maisha. Maana unaweza ukashangaa na kijika muda wote kakapitiwa na kimbulu. Acha kuiga we baba na mama, acha kuiga. Kila mmoja akae kwenye mfumo wake, aishi kwa kuangalia namna Mungu anataka angalie. Kama Mungu alisema na sisi kitu, maana yake Mungu ametupa uzao wenye nguvu, si ndivyo? Unakumbuka kisa cha wana wa Israeli kule jangwani, kule Misri. Biblia inasema Mfarao akaangalia, maana jamaa wale wa Israeli walikuwa wanazaa watoto wenye nguvu, yana afya. Jamaa akaanza kupata shida kwamba hawa iko siku wanaweza wakatawala ulimwengu. Mungu amekupa magenius, amekupa watu wenye uwezo. Jitie nguvu, inuka mahali ulipo, mwambie Mungu, si umeweka mimba kwangu, naomba unipe nguvu nimlee. Mchezo umeisha. Nafasi ya kila kitu itaenda jinsi Mungu anatamani iende. Tuombe kwenye nafasi zetu. Nimesema katika wakati tunahitaji neema na baraka ni hiki kipindi. Kwa hiyo wamama, wakaka, wadada, Tusipate shida, tukae kwenye mifumo yetu tukiamini Mungu wetu anaweza kufanya kila kitu. Tuinuke kwenye nafasi zetu, tufanye kazi, kila mmoja kwenye wajibu wake afanye. Unaweza kufanya kazi, fanya. Sawa? Kaa kwenye mfumo wako, acha uvivu wa kufikiri, acha umaskini wa kufikiri kwamba kuwa na watoto wengi ni mzigo. Na kila siku nawatolea mifano, angalia mataifa yenye watu wengi, Nigeria ina watu wengi, angalia ni China ina watu wengi, angalia maendeleo yao. Tunabaki kuangalia kwenye nafasi zetu, mifumo yetu na maisha yetu. Lakini huu ni ukweli, kwenye mifumo yetu kila kitu kina sababu kwenye maisha ya uhalisia wa namna unavyoishi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, amen.